Tumeweza kuahidi kuwaletea taarifa za mara kwa mara ambazo zinakuwa zinatufikia mara tu baada ya kufanya ufuatiliaji wa karibu kutaka kujua wakili Madeleka anaendeleaje huko aliko hivi sasa. Basi na kwa taarifa tu tulizozipata ni kwamba mpaka sasa Peter Madeleka bado anashikiliwa na polisi. Lakini pia tulikuwa na Advocate Paul Kisabo ambapo yeye alikuwepo huko naye ametupatia taarifa kamili kuhusiana na kinachoendelea huko ndani, nasi tutakwenda kusoma taarifa hiyo kama ilivyotufikia. Advocate Paul Kisabo yeye amesema nimetoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi muda huu tangu saa 12. Nilikuwa hapa kutoa legal representation kwa Peter Madeleka aliyekamatwa Serena Hoteli Dar es Salaam. Polisi wameniambia yuko sehemu salama, ingawa hawajaniruhusu kumwona. Mwisho wa kunukuu. Mara baada ya taarifa hiyo ambayo tumeipata kutoka kwa ndugu yetu Paul Kisabo ambaye ni advocate huyu, tunathibitisha sasa ushiriki wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kutetea na kuanza kufuatilia kujua habari za ndugu yetu Bwana Peter Madeleka na kuweza kuwajuza Watanzania. TanAfrica bado inaendelea kukuhabarisha na kile ambacho kitaweza kupatikana basi tutaweza kuwajuza. Endelea kukaa nasi, usiende mbali. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.